Dodoma. Angalia, ni watu ambao sio kwamba watu wa mashaka mashaka, ni watu walioshiba. Tunaposema ni FBI, FBI kweli wa Kristo. Wewe ambaye uko Dar es Salaam unasubiri nini? Wewe ambaye uko Bagamoyo unasubiri nini? Wewe ambaye uko Chalinze unasubiri nini? Wewe ambaye uko Kigamboni unasikiliza unasubiri nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume wamekifundisha kwa ufasaha zaidi na kwa usahihi zaidi. Wanasema hivi, ilikuwa ni lazima kwamba yule kiwete alikuwa akikaa hekaluni kwa muda wa miaka 40. Ilimpasa yani yeye kusimama kwake ilimpasa lazima akutane kwanza na Yohana pamoja na Petro.
Pamoja na Petro. Amen.
Kwa uponyaji wake yule mtu alikuwa amekaa kwa muda mrefu, walifafanua, wamekifundisha vizuri kwamba alikaa muda mrefu pale nje, alikuwa akisubiri mtu tu, yeye alikuwa akisubiri sadaka. Lakini hapana, kumbe kule wakati ule kwa yule kilema ulikuwa sio wakati wa sadaka, ulikuwa ni wakati wa uponyaji, ulikuwa ni wakati wa kutembea.
Amen.
Kwa hiyo inawezekana hata wewe leo hii tatizo kwako ni ajira.
Amen.
Sawa, umesoma vyeti unavyo, lakini tatizo kwako wewe ni ajira.
Ni ajira.
Na hiyo ajira inakupasa kukutana na mtu ambaye aweze kukushika mkono kama Petro alivyomshika mkono yule mlemavu.
Kiwete.
Hebu endeleza kidogo mwenye kitabu chako.
Yes. Kwa namna ambavyo mtumishi wa Mungu Petro akiwa na Yohana wanaingia kwenye hekalu lile la Suleimani, maandiko yanasema vizuri kabisa walimkuta mtu akiwa ameweka kwenye mlango mzuri pale, na maandiko yanasema kwamba mtu huyu akiwa akitarajia kupewa sadaka, malengo yake alikuwa anataka apewe sadaka, lakini Petro anambadilishia dira, anambadilishia mipango na mikakati aliyokuwa nayo.
Unajua mimi naeleza si Naam, naam. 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 Naam.
Anasema kwamba sisi hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho sisi tunakupa jina la Yesu, maana kama nyavu, ili ukatafute fedha mwenyewe, ukatafute dhahabu mwenyewe, lakini hali ulionayo hatupendezwi nayo.
Naam. Naam. Amen. Amen.
Tunalo jina lipitalo majina yote, ambao ni jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Hilo jina litakunyanyua. Tunamwona Petro akamshika mkono akamnyanyua na akaanza kuingia ndani ya hekalu,
Naam. Naam. Oh yes, oh yes, yes,
Naam.
wakilukaluka,
yes.
Naam.
wakilukaluka, akilukaluka, akiingia ndani ya hekalu.
Naam.
Ghafla wale waliokuwa wamemzoea kumuona akikaa nje wakabaki wanashangaa kitu gani kimetokea.
Naam. Naam. Naam.
Kumbe ni mtumishi wa Mungu Petro pamoja na Yohana wamesema neno juu yake.
Amen.
Hivyo basi na wewe hakikisha unafika kwenye kongamano hili, mtumishi wa Mungu Bishop Anthony Lusekelo atasema na wewe juu ya maisha yako naye atabadilika.
Naam. Naam.
Amen.
Asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Asante sana.
Asante sana.
Amen.
Lakini hujasema kwamba ibada ni saa ngapi? Ni saa 9.
Amen.
Saa ya kusali ni saa ile ile ambapo Petro na Yohana walikuwa wakiingia hekaluni.
Saa 9. Ndio.
Kwamba ilikuwa ni saa 9 saa ya kusali, waliweza kupokea uponyaji wao.
Amen.
Na wewe unayetutazama na kutusikiliza leo ni saa 9 saa ya kusali.
Amen.
Usikose mwana wa Mungu. Leo ni siku ya kufunguliwa kwako.
Amen.
Leo ni siku ya uhuru wa Israeli.
Amen.
Umekaa muda mrefu hapo ulipokaa, inatakiwa tu hapo ulipo uweze kupata mkono kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu, ili uweze ukapata ajira yako, ukapate mchumba, ukapate mume, ukapate kazi iliyo njema, ukapate watoto. Ni wakati sana, wakati wako sasa sahihi wa biashara yako ifufuke, kwa sababu ni mambo mengi.
Biashara yako. Amen.
Maombi yana nguvu, hasa maombi ya mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu. Karibuni sana.
Amen. Amen. Asante sana.
Asante sana mzee.
Asante sana.
Asante mzee wangu. Asante sana mzee wangu. Asante sana.